Soro, nilikuwa nimetoka kwenye shughuli zangu narejea nyumbani nikiwa na jirani yangu, rafiki yangu na nilikuwa natumia gari yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naendesha, yeye amekaa upande wa pili. Wakati tumekaribia kabisa nyumbani kwangu, ploti moja kabla ya nyumbani kwangu, gari imekuja ikanipita upande wa kulia, ikani overtake haraka, gari aina ya Probox ikaniblock kwa mbele, alafu gari nyingine ikaniblock kwa nyuma. Wakashuka watu wengi, nafikiri kama watano au sita, wakafungua mlango wangu, wakamshusha yule bwana ambaye nilikuwa naye upande wa pili, wakanibeba kwa nguvu. Sasa na mimi nikajua ni utekaji, nikaanza kupambana nao, napiga kelele, watekaji, watekaji, watekaji. Nikaanza kupambana nao, napiga ngumi na nini, lakini wakanizidi, wakaja wengi, wakanirusha nyuma ya hiyo gari, alafu wakanifunga pingu kama mnavyoziona hizi. Funga hizi pingu, ndio wakaendelea kunishambulia sasa. Hizi damu mnazoniona, walikuwa wananishambulia na kitako cha bunduki, wanapiga kichwani na wanasema leo ndio siku yako ya mwisho. Na mimi sasa nikawa najaribu kupambana nao, lakini sasa kwa sababu nilikuwa nimeshafungwa pingu ikawa ngumu kuwakabili. Lakini wakati tunakwenda, barabara ni mbaya sana kutokea pale nyumbani kwangu kwenda mpaka kwenye barabara ya lami. Ile gari ilikuwa inakimbia inaruka sana, kwa hiyo pingu hizi zikakaza kwenye mikono sana, kidogo nikawa nahisi mikono inataka kukatika, kama unavyoona zimekaza sana eh. Kwa hiyo sasa nikawa nakosa nguvu ya kukabiliana nao, lakini nikapata nguvu baada ya kugundua kwamba wanajadili, kuna bodaboda wanafuatilia hiyo gari, na wakawa wanajadili, wanasema bodaboda wanafuatilia na wanaendelea kuongezeka. Sasa wakati wanakimbia na mimi sasa nikawa najaribu kutumia hiyo fursa ya attention walioihamisha kuelekea kwa bodaboda. Walikuwa wameniweka kwenye buti ya ile gari ya Probox. Nimejaribu kushika lock ya kwanza, ya pili, zote zikawa haziwezi kufunguka na nimefungwa pingu, kwa hiyo hata hiyo alikuwa amenikanyaga pia. Kwa hiyo nikahangaika. Sasa walivyoona bodaboda wanafuatilia sana, wakawa wanaelekezana, twende kituo cha polisi nani Mbweni. Yule mwingine akasema hapana, bosi amesema hii issue sio ya kupeleka polisi, huyo hataki kufikishwa polisi, tunatakiwa tumfikishe kwa bosi amalizwe leo hii, hataki kwenda polisi. Kwa hiyo lakini sasa kwa sababu ya kukimbia hao bodaboda wakajikuta wamepita wamefika ule msitu wa pale Mbweni ule wa usalama ule. Sasa mimi nilikuwa sijui, lakini nikahisi waliofika pale wakaona wana fursa sasa ya kukabiliana na wale wa bodaboda, wakashuka wote kuanza kupiga risasi. Nimesikia wanasema wapige risasi, wapige risasi hao bodaboda wote, piga risasi wasiendelee kutufuata. Sasa wakashuka wote kwenye gari, mimi wakiwa wanaamini niko kwenye buti, siwezi kunyanyuka na nilikuwa nimefungwa hizi pingu. Nilivyoona tu wameshuka na wako upande mmoja wa gari, nikajirusha kwa maumivu makali, lakini nikajirusha kwenye siti ya katikati. Nilivyojirusha kwenye siti ya katikati haraka haraka, nikapeleka mikono yangu kwenye loku, nikaitoa, nikashukia upande wa pili. Upande huo kuna msitu, nikaingia msituni. Kwa hiyo wanakuja kushtuka, wanarudi kwenye gari, mimi nimeshaingia msituni. Wakaanza kunifuatilia, wanapiga risasi, wanapiga risasi, msitu umefunga sana, hawezi hata kupita. Mimi nikawa na crawl na crawl kiasi kwamba suruali yangu imenaswa kwenye miba, nikaiacha humo, siwezi kujitoa miba kwa sababu nimefungwa pingu. Nimecrawl kwenye miba kwa muda wa saa nzima na nusu, ndio nikaweza kutoka upande wa pili. Na kwa hiyo namshukuru Mungu, angalau niko salama sasa, nimeweza kutoroka kwenye mikono ya wauaji.